Katika jamii zetu unyanyasaji wa kijinsia bado ni tatizo kubwa, na unyanyasaji wa kijinsia unaweza kufanyika katika familia. Na kwenye familia ni nani anaweza kuhusika katika kufanya unyanyasaji wa kijinsia? Anaweza kuwa mama, anaweza kuwa baba, anaweza kuwa dada, anaweza kuwa kaka, anaweza kuwa bibi au babu, anaweza kuwa mjomba au shangazi. Hawa wote wanaweza kushiriki kufanya ukatili wa kijinsia. Lakini katika huduma pia za ibada, anaweza kuwa askofu au shehe, anaweza kuwa mchungaji au padri. Pia wanafanya unyanyasaji wa kijinsia. Katika huduma mbalimbali, hospitalini, polisi, kote huko unyanyasaji wa kijinsia unaweza ukafanyika. Je, wewe na mimi tunashiriki kwa kiwango gani kupinga na kuepuka kuzuia unyanyasaji wa kijinsia? Epuka kunyanyasa, epuka kufanya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Mimi na wewe tukianza, tutazuia unyanyasaji wa kijinsia. Tuwalinde watoto, tuwalinde wanawake, tuwalinde wanaume, tuilinde jamii yetu. Ukatili wa kijinsia basi. Tupinge ukatili wa kijinsia. Mabadiliko yanaanza na mimi.